Wewe mama, ishia hapo hapo, sawa? Ishia hapo hapo, usimuite mwanamke wangu nilozaa naye mikinyago, sawa? Tena mama, nakuheshimu sana. Ukiniendelea kunivuruga utanifanya nipandishe mashetani yangu kingoni na kizigua, tutagombana kabisa, nakwambia. Sikiliza, sitaki mnipigie simu wewe na mtoto wako, sitaki kabisa mnipigie simu. Kaeni mbali na maisha yangu, mimi na mwanamke sasa hivi nakaa naye. Na hiyo mimba kama ni ya kwangu, manake mimi na haki nayo, wewe nendeni mkaitoe.
Hivi Adamu unajizima data kati MB za kutosha unazo? Eh? Mimi kabisa na akili yangu nimchukue mwanangu ati sijui nampeleka hospitali sijui kwenye mitishamba nikaitoe mimba. Inakuingia akilini hiyo? Tena usirudie kunivunjia heshima. Ongea lingine. Ningemtoa neti leo angekuwepo.
Si mimba si ya kwangu mimi, unasema si ya kwangu. Kama ni ya kwangu manake mimi na haki nayo, si ndio? Nenda mkaitoe. Tafuteni kitu, kama mtampeleka hospitali, kama mtatumia mitishamba, ama mtatafuta hata majani ya chai huko, mtaweka kwenye chai itakuwa mengi, mimba itatoka. Mimi sitaki kusumbuliwa na nyie. Sawa? Sitaki kabisa kusumbuliwa na nyie, na pia sitaki mnipigie.
We kwenda kule.
Usiniambie ni kwenda wakati nyinyi mnanipigia simu kila wakati. Mnanipigia simu mnataka nini? Wewe na binti yako mnataka kitu gani kutoka kwangu? Eh?
Sina shida ya kukupigia simu. Nilichokuwa nataka niki kimoja. Utailea mimba ya binti yangu au utailea?
Sitoilea, na kama mnaitaka hiyo mimba kaitoeni, kama mnaweza wenyewe kuilea basi ileeni wenyewe. Sitaki mnipigie simu na sitaki kabisa kuja tena katika hii nyumba.
Kwenda huko mwanamume mzima lakini akili una, umetekwa akili na wanawake.
Ukishampiga moja niambie nibadilishe pozi. Sio nakaa tena hapo 11 kwa pozi hilo moja nitaonekana
Bado nakupiga nyingine si utachagua. Maana unagubu kwa kitu gani? Hata sikuelewi.
Wewe mbona nilipokupiga ulikuwa hujakaa hivi? Ehe, na hiyo.
Haya maneno yako tu. Basi nikwambie leo nilikuwa nimeenda gengeni.
Acha habari zako za gengeni, nimekwambia nipige picha. Gengeni gengeni kitu gani? Endelea.
Mimi nataka nikupe ubuyu, hutaki.
Mimi nakwambia upige picha, anza kuletea habari za ubuyu hapa. Mimi na ubuyu wapi na wapi?
Haya.
Zinatoka nyingi vizuri.
Nataka vizuri.
Hapo je?
Utaonekana mweupe.
Habari yako kaka?
Salama. Karibu sana.
Asante. Samani, una kipimo cha ujauzito?
Kipimo cha ujauzito. Ya, bila shaka ya kipo. Kinapatikana.
Shilingi ngapi?
Ni shilingi 1000 tu.
Hela yote hiyo.
Hapana, hii ni bei ya serikali.
Unipunguzie na wewe, jua kali.
Hapana, sio kweli. Shilingi 1000 tu kweli.
Unaiona ndogo.
Pesa tu ya kawaida, halali pia Mtanzania. Ni jinsi tu mwenyewe unavyoitamka ukaona kwamba ni kubwa, lakini hapana. Bila shaka matumizi yako nafahamu vizuri.
Labda unikumbushe.
Sawa. Utakapofika utachukua hiko kipimo, kisha utakata kwa utaratibu kabisa bila kutia hitilafu. Baada ya hapo utapata kifaa ama ni kikopo, kisha utaweka haja ndogo humo. Baada ya hapo utachukua iko kifaa sehemu yenye alama ama sehemu yenye rangi, kisha utatosa kwenye haja ndogo. Baada ya muda utatazama, endapo imebaki kuwa rangi nyekundu kama jinsi ilivyo, utakuwa haujanasa ujauzito. Lakini kama ikitokea rangi nyekundu imejigawa sehemu mbili, basi utakuwa umereceive ujauzito.
Hapo hapo.
Kwa hiyo mstari ukiwa mmoja sina ujauzito, mistari ikiwa miwili ndio nitakuwa mjamzito.
Utakuwa mjamzito.
Oh.
Sawa, lakini ni kweli una dalili za ujauzito?
Viashiria vyote vinaonyesha kama vile ni mjamzito, yaani ninavyojiona. Ndio maana nikasema ngoja nikanunue ili nipate uhakika.
Sawa, maana ili kugundua kwamba ni mjamzito ya kupasa kupita kama majuma mawili ama wiki mbili inamaanisha. Tangu hapo ndo unapata dalili za ujauzito. Mbali na hivyo itakuwa bado ni ugonjwa mwingine tofauti.
Haya sawa, hamna shida.
Sawa, asante, karibu sana.
Haya, poa. Sasa kwa nini upokee simu?
Yeah. Na hii ni siku nyingine najirudia, hakuna fadhali ya jana nikatulia, mara huku mara kule unajililia.
Messi. Hii deki imeenda wapi?
Deki? Jana silikuwepo hapa.
Haipo, ndio maana nauliza.
Sijui, labda muulize Daneti.
Mama, samahani na shida na wewe.
Be. Messi. Naomba utupishe kidogo.
Yeah.
Sema shida yako.
Mama, toka nirudi mimi siko sawa. Nalala lala, sijisikii kula. Nakuwa mvivu.
Nakuona. Unajua hata mdogo wako analalamika. Kazi zote unamwachia yeye kiasi kwamba anakuona kama mzigo humu ndani.
Yule naye anapenda kulalamika kila kitu. Kwa hiyo yeye anashindwa nini kufanya? Ah, unapenda kumteteaga mwanao.
Namtetea? Namtetea kati mimi mwenyewe nakuona.
Mimi leo nimeenda kupima. Nimejikuta nina ujauzito.
Una ujauzito. Haya, huo ujauzito wa nani?
Mama, nadhani atakuwa nani kama si Adam? Wewe mwenyewe unaona toka nirudi sijai kutoka nje hata siku moja. Ni mtu wa kulala humu ndani na galagala kila sehemu. Ujauzito wa Adam mama huo.
Adam mwenyewe ana taarifa.
Mama, Adam mimi nikimpigia simu zangu hapokei. Hata message hanijibu.
Anete, hebu acha ujinga.
Nenda kwa Adamu, toa miguu yako hapa, mfate. Mweleze yale halisi. Alafu jibu niletee hapa.
Sasa mama, kama meseji zangu hanijibu, nikimpigia simu apokei, hata nikaonana naye ndo atakubali kweli?
Usiwe mjinga, Adamu umekaa naye pika pakua. Leo nakukatalia, anaanzaje kukataa? Mimi nakwambia hili moja. Toa miguu yako nenda. Hatakachokujibu. Jibu lolote niletee. Sisi kwetu hatuna nyota ya kukataliwa. Tuna nyota ya kukubaliwa. Labda uanze wewe. Sijui umenielewa?
Basi mama, naomba niende kesho asubuhi, maana saa hizi mimi nimechoka, yani hapa yani hata sielewi. Nataka niende kesho asubuhi kabla hajatoka kwenda kazini, nimwahi.
Mimi nachoomba tu niletee jibu.
Ngoja nikapumzike.
Wewe ufanye kazi umsaidie mwenzio. Kwani mimba ni ugonjwa?
Mimba za kwanza zinasumbua mama, wewe mwenyewe unajua.
Wewe jiendekeze tu.
Unajua katika maisha kila safari huwa ina mwanzo, kati na mwisho wake. Sisi kwa sasa tupo katikati ya safari yetu ya mapenzi, na mara nyingi katika sehemu kama hiyo ambayo sisi tupo huwa kuna shida pamoja na raha. Kwa upande wetu sisi tulianza na shida kulingana na mambo ambayo yalikuwa yakitupata hapo awali, lakini sasa hivi nataka tuelekee kwenye raha.
Raha gani hiyo jamani? Maana mimi naona raha zote tumezimaliza.
Bado kuna ambazo hujazipata. Shadia,
Ne.
nahitaji nikuoe na uwe mke halali wa kwangu. Je, upo tayari kuolewa na mimi?
Adamu. Kweli?
Yeah.
Serious?
Shadia, unajua wewe umenizalia mtoto. Umenipatia heshima kubwa sana ambayo hakuna mwanamke yoyote yule ambaye aliweza kunipatia hapo awali. Umechana tumbo lako kwa ajili yangu. Umepata uchungu, umeumia kwa ajili yangu. Umefanya kitu ili kunifurahisha mimi, wakati huo wewe ukiwa unapata maumivu. Sasa kwa nini mimi leo nishindwe kukufurahisha wewe?
Usitaki uniogope.
Come.
Baby.
Sure.
Ah, subiri kwanza. No, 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 sikiliza. Ulichokiongea kinatoka rohoni.
Yes.
Serious?
Na nachokitaka ongea na wazazi wako, na mimi pia nitaenda kuongea na shangazi yangu, na baada ya hapo michakato ya harusi ianze.
Kuonda kuniambia tunataka kuwa mke na mume kihalali.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Samani. Adam nimemkuta.
Umuulizia Adamu wewe kama nani?
Wewe nijibu nimemkuta au sijamkuta. Hayo mengine hayakuhusu.
Kwani mimi unanikuta hapa mdudu? Unaweza ukasema shida yako.
Kwa hutaki kuniambia Adam kama yupo au hayupo, si ndio?
Aya, tuseme hayupo.
Naomba nipishe basi, nataka niongee naye.
Wewe sikiliza. Kumbuka hapo upo kwangu eh? Haupo kwa mtu mwingine hapa. Afu kumbuka hapa nitaweza kufanya kitu chochote sababu mimi nipo kwangu.
Huwezi kunifanya chochote. Jibu kistaarabu. Adam yuko wapi? Nampigia simu apokee. Namtumia message anijibu. Wewe ndio unamfundisha asipokee simu zangu, si ndio?
Ukimwona mtu kama huyo hajibu meseji zako, apokei simu yako, huyo mtu ni ya kuhitaji na hakutaki. Na shangaa unamfuatafuata mume wangu wa shida gani?
Basi sogea niongee naye nijue kama anihitaji wala hanihitaji.
Hebu niache. Leo nataka nikuonyeshe kwa mimi mwenzio. Sichezee. Kwani unataka nini kwenye maisha yangu?
Ndio mimba yake.
Umesemaje? Ndivyo hivyo ulivyosikia. Yaani wewe una mimba ya Adamu.
Ndio maana nataka nizungumze naye, ndio.
Ondoka! Shetani mkubwa mwenye miguu meusi. Tena basi ukirudia mchezo wako kuja nyumbani kwangu, wewe nitakachokufanya hutokuja kusahau. Pumbavu.
Oh, oh, yeah. Na hii ni siku nyingine najirudia, hakuna fadhali ya jana nikatulia, mara huku mara kule unajililia. Au tuseme ndo hatima amenamulia, nimpende mtu baada mimba kanikimbia. Naomba Mungu ila kama hajasikia. Najiambia mvumilie, ni ya dunia yatapita haya. Nyie kulia msisikie, peke yako nangaika na mwana. Mtoto homa za usiku, baba simu hashiki.
Daneti, mbona unalia tena nini? Mm? Daneti unalia nini lakini?
Wewe hujui tu mdogo wangu.
Nini lakini sasa mbona unalialia ovyo? Hem, niambie shida nini? Daneti jamani, una shida gani? Eh? Niambie basi nijue. Mama.
Adamu unanifanyia hivi. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Haya mwenzangu, kinachokuliza nini?
Mama, ningejua nisingeenda mimi.
Adamu amekukataa?
Mama, nimemkuta yule mwanamke alozaa naye, ndo naishi naye pale kwake.
Aneti bwana, mimi nilijua umekuta Adamu yuko pale kakufukuza kakutimua, kumbe umekuta yule mwanamke aliyewekwa tu. Eh?
Kanitolea maneno machafu na kanifukuza, kaniambia nisirudi tena pale.
Hata kama Aneti haijalishi, msikilize Adamu atakwambia nini. Eh?
Mama, nimerudi tu juzi, Adamu kamchukua mama mtoto wake anaishi naye pale. Adamu hana tena mapenzi na mimi. Mtoto wangu mimi nitalelewa na nani sasa?
Aneti, unaanza kulea kiumbe. We babako unamjua? Toka umekuwa na mimi babako unamjua. Mbona naye aliwatelekeza, lakini mimi nimewalea, mmekuwa, maisha yanaenda. Kinachokuliza we nini? Na kuhusu swala la Adamu niachie mimi. Mimi ndio nitajua nifanye nini. Sijui umenielewa?
Sasa mama, kama mimi babangu simjui, ndio unataka na mimi mtoto wangu asimjue baba yake?
Usinichekeshe Aneti. Kwani watoto wote unaowaona hata mawaziri wengine hapa hawana mababa ujue. Wewe jali maisha yanaenda vipi? Na hilo swala la Adamu nimeshakwambia niachie mimi ndio nitajua nitafanya nini. Unanielewa? Halafu hata hilo tumbo lako halijaanza kuwa kubwa, umeshaanza kufikiria mtoto utamlea vipi? Eh? Mimi nimeshakwambia niachie.
Kila kitu nitakifanya mimi. Sawa mwanangu? Umenielewa neti wangu jamani? Eh? Niachie mimi kila kitu. Nitajua A to Z kama mamako. Niliyekupatia uchungu. Sio unakaa unalialia tu hapa, mwisho utakuja kupata magonjwa ya moyo bure, ujiumize bado mtoto mdogo. Alafu na kuhusu swala la damu, wewe niachie mimi, nitamtafuta mimi, nitaongea naye na kitaeleweka. Sawa mamangu? Yataisha yote hayo, umenisikia? Sawa mama? Basi nyanyuka, nenda ndani, kaoge, badilishe nguo, maisha yaende sawa.
Baby. Hey. Hey. Una shida gani?
Hebu niache. Hivi Adamu, ngoja nikuulize swali. Hivi unakosa nini kwangu?
Nakosa nini kivipi? Nashindwa kukuelewa.
Naomba unijibu vizuri tu. Unakosa nini kwangu?
Shadia, unajua unachokifanya ni sana kuniingiza katika chumba cha mtihani ambacho hata sielewi ni majibu gani nitaenda kuyatoa. Hebu nifafanulie ni kitu gani ambacho unakimaanisha?
Wewe unaelewa kila kitu. Wewe sio kumtuma mwanamke wako kuja kunitukana mimi.
Mimi
Kumbe nani?
nimemtuma mwanamke aje kutukana wewe? Ni mwanamke gani na kwa nini nifanye hivyo?
Usijifanye ujui. Unajua kila kitu.
Baby, mimi sijui chochote. Hakuna kitu chochote unachonielewa. Hakuna kitu chochote ambacho nakijua.
Wewe umemtuma Aneti hapa aje kunitukana mimi, kunizalilisha, kufanya kila nilichojisikia kukifanya.
Shadia?
Sio Shadia.
No, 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 you can't be serious bwana. Mimi nawezaje kumtuma Anet aje hapa kutukana wewe? Sikiliza, sijazungumza na Anet tangu mara ya mwisho aliponyanyua hapa mguu wake na kuondoka katika hii nyumba. Sijawahi kuzungumza naye. Sasa hebu usinitanie bwana, please baby.
Nisikilize nikwambie, mi sio mtoto mdogo, sawa? Mimi sio mtoto mdogo. Mchezo unaonichezea Adamu, mi naujua, lakini wewe mbona una huruma? Huku ni kunisumbua mimi pamoja na mtoto. Ukiona nimetulia tu basi unatafuta visa. Hivi ni visa hivi.
Hivi unajua nashindwa kukuelewa? Yaani nashindwa kukuelewa ni kitu gani ambacho unakimaanisha. Mimi naanzaje kumtuma mtu ambaye hata sina mawasiliano naye, mtu ambaye siongei naye na sitambuani naye kwa kitu chochote kile aje kutukana wewe? Hivi kweli wewe wakufikiria kwamba mimi naweza kumtuma Anet hapa? Mbona nichanganya, Shadia?
Ndio utashindwa kunielewa, lakini utanielewa tu. Mimi nimeshalijua lengo lako. Wewe ulinimisi mimi na umenitumia unavyotaka. Sasa ushanichoka na unataka kumrudisha Aneti hapa ili utuletee ile ile vita vya mara ya kwanza.
Sasa hivi ni maneno gani ambayo unazungumza? Hivi kweli mimi naweza kufanya upumbavu kama huo? Yaani kutumia wewe mama mtoto wangu kwa ajili ya kukuchezea tu na kukudump kama hivyo? Sikiliza, mimi sio mwanaume aina hiyo. Sawa, mimi sio mwanaume aina hiyo kabisa Mama Shamsa. Naomba nielewe basi. Kuna unashindwa kuniamini?
Kwenye hili siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa kabisa. Yaani maneno yote aliongea Aneti sikuyaona kama mabaya. Sikuona. Alipokuja kuongea neno moja tu limekuja kuniharibu mfumo mzima wa akili yangu. Nimeshindwa kula, nimeshindwa kufanya chochote. Adamu. Adamu wa kumpa mimba Aneti. Yaani unaleta vita juu ya vita, yaani bado unanitafutia matatizo. Kweli?
Shadia,
Sio Shadia.
you must be kidding. Ebu Shadia, sitaki utani, unajua mimi niko serious hapa. Yaani Anet ana ujauzito wangu.
Ndivyo alivyoniambia.
Mimi nimetembea na Anet lini? Ni lini mimi nimekutana na Anet? Wewe unajua fika kwamba sizungumzi naye yule. Ama kuna siku yoyote umeona ananyanyua simu yangu na kumpigia?
Sasa anawezaje kupata ujauzito huo? Okay, hiyo mimba imeingiaje? Imeingiaje hiyo mimba kutoka kwangu kwenda kwake? Ama mimba siku hizi inaingia tu kama hewa eh?
Yule sio mtoto mdogo, sawa? Si unanielewa vizuri? Yule sio chizi Adamu.
Baby, baby.
Hapana.
No.
Mimi unanikosea kila muda. Na mimi najua mwisho wa haya, najua. Mimi najua tu mtarudia na sitaki, niache kwanza.
Shadia. Shadia. Anachukua na mimba. Hili inawezekana vipi? Halo? Ndio. Sawa. Nitakuja hapo jioni. Shadia. Shadia. Ndio mama, nakusikiliza.
Adamu, ni bora tukae hapa, maana tukiingia ndani huko Anita alivyofula sijui itakuwaje. Sasa Adamu, hivi una mpango gani na binti yangu?
Mwafaka kwa binti yako?
Ndio.
Mama, mbona mimi na binti yako tulishamalizana? Na mimi nikajua baba umeniita hapa kuja kuniambia kuhusu vitu vingine kabisa. Unakuja kuniuliza masuala ya binti yako Aneti?
Nimeshamalizana eh? Na kuhusu ujauzito aliokuwa nao?
Aha. Kwa hiyo kumbe wewe pamoja na binti yako mmekaa mmediskasi kwamba mnatakiwa mnipe mimi ujauzito, si ndio?
Wewe koma na kuheshimu tena, napokuheshimu jiheshimu. Yaani mimi na akili zangu nikae na mtoto tuunde kitu?
Sasa ni kitu gani ambacho mnakifanya? Kwa sababu mimi na binti yako ameondoka kwangu muda mrefu sana. Na isitoshe mimi sasa hivi nakaa na mwanamke wangu, nakaa na mtoto wangu pale. Sasa mnapoanza tena kunipigia simu kuniletea masuala ya sijui ana mimba na ujauzito, mimi kitu iko sitaki kabisa kukisikia.
Adamu koma. Aneti toka ametoka kwako hajawahi kwenda popote. Ni mtu wa kulala ndani, ni mtu wa mawazo. Na tangu anakaa na wewe mimi sijawahi kusikia na mwanamume wala mtu yoyote kwenye mahusiano. Inakuwaje leo ukataa kimzamzaa hivi?
Sasa unaponiambia mimi ujauzito wangu wakati mimi nasema sio kwangu, unatakiwa unisikilize mimi ambaye unaniambia wewe.
Adamu, Adamu, matatizo unayatafuta wewe mwenyewe. Ulijua kabisa umeshakaa na binti yangu tayari ana ujauzito, umeenda kuchukua kinyago wako mwingine umemweka ndani.
We mama, ishia hapo hapo, sawa? Ishia hapo hapo, usimuite mwanamke wangu nilioza naye kinyago, sawa? Tena mama, nakuheshimu sana. Ukiniendelea kunivuruga utanifanya nipandishe mashetani yangu kingoni na kizigua, tutagombana kabisa nakwambia. Sikiliza, sitaki mnipigie simu wewe na mtoto wako, sitaki kabisa mnipigie simu, kaeni mbali na maisha yangu mimi na mwanamke sasa hivi nakaa naye. Na hiyo mimba kama ni ya kwangu, manake mimi na haki nayo, wewe nendeni mkaitoe.
Hivi Adamu, unajizima data kati MB za kutosha unazo? Eh? Mimi kabisa na akili yangu nimchukue mwanangu eti sijui nampeleka hospitali sijui kwenye mitishamba nikaitoe mimba. Inakuingia akilini hiyo? Tena usirudie kunivunjia heshima. Ongea lingine. Ningemtoa Aneti leo angekuwepo.
Si mimba si ya kwangu mimi, unasema si ya kwangu. Kama ni ya kwangu manake mimi na haki nayo, si ndio? Nenda mkaitoe. Tafuteni kitu, kama mtampeleka hospitali, kama mtatumia mitishamba, ama mtatafuta hata majani ya chai huko, mtaweka kwenye chai itakuwa mengi, mimba itatoka. Mimi sitaki kusumbuliwa na nyie. Sawa? Sitaki kabisa kusumbuliwa na nyie, na pia sitaki mnipigie.
We kwenda kule.
Usiniambie ni kwenda wakati nyinyi mnanipigia simu kila wakati. Mnanipigia simu mnataka nini? Wewe na binti yako mnataka kitu gani kutoka kwangu? Eh?
Sina shida ya kukupigia simu. Nilichokuwa nataka niki kimoja. Utailea mimba ya binti yangu au utailea?
Sitoilea, na kama mnaitaka hiyo mimba kaitoeni, kama mnaweza wenyewe kuilea basi ileeni wenyewe. Sitaki mnipigie simu na sitaki kabisa kuja tena katika hii nyumba.
Kwenda huko mwanamume mzima lakini akili una, umetekwa akili na wanawake. Unajifanya chizi aliyepona eh? Nitakuonyesha.
Sasa si upokee simu basi Adamu.
Kipiga simu yangu pokee. Mimi nitamleaje huyu mtoto lakini mbona unanipa majaribu bado mapema mno. Mwanangu ataishije mimi? Sasa kwa nini apokee simu?
Mwanangu Aneti, una haja ya kupasua kichwa. Unajitia mawazo, unalia kwa ajili ya mwanamume mwenyewe mpumbavu wa Adamu. Aneti, Adamu ni mshenzi.
Hataki hata kunipokelea simu yangu.
Ni mshenzi. Huwezi kuamini, nimemtafuta Adamu ili niongee naye tumalize hili tatizo. Lakini alichonijibu Adamu.
Kakwambiaje mama?
Adamu hakuniambia mimi na yeye tushirikiane tuitoe hiyo mimba yako.
Hey mama.
Ndiyo.
Mimi nitoe mimba yangu? Hapana, mimi sitaki. Kwa mama nao umekubali?
Nani mimi? Nikubali upumbavu wake? Sasa Aneti, nataka jibu moja kutoka kwako. Unampenda Adamu, umpende?
Mama, mimi kwa sasa hivi sina mapenzi na Adamu. Ila nilikuwa nataka nirudi pale nikale ujauzito nikiwa na Adamu, nirudi pale nyumbani kwake.
Una uhakika? Sawa basi, kama ni hivyo, dawa ya mshenzi ni ushenzi. Itabidi nimshughulikie kinyumbani.
Kumshughulikia kinyumbani kivipi mama?
Niachie mimi ndo naijua, nitamshughulikia kinyumbani. Yeye si mshenzi. Nataka nimuonyeshe ushenzi. Je, uko tayari? Kama uko tayari jiandae sasa hivi tuondoke.
Mama, mimi sina hata haja kujiandaa kwa kweli. Mimi hivi hivi nilivyo hapa mimi niko tayari. Wewe twende tu mamangu.
Mese.
Abe mama.
Mese, si tunatoka hapa. Na safari tunayoenda kuna hatua kidogo. Hivyo usitoke. Kaa hapa nyumbani pika, tukija tukute chakula. Sawa mamangu?
Sawa.
Twende.
Mimi usinisabie kwenye chakula.
Kwa nini usile? Ah, hiyo tabia ndo sipendi. Tuondoke. Pika. Aneti toka ametoka kwako hajawahi kwenda popote. Ni mtu wa kulala ndani, ni mtu wa mawazo. Na tangu anakaa na wewe mimi sijawahi kusikia na mwanamume wala mtu yoyote kwenye mahusiano. Inakuwaje leo ukatai kimzamzaa hivi?
Sasa unavyoniambia mimi ujauzito wangu wakati mimi nasema sio kwangu, unatakiwa unisikilize mimi ambaye unaniambia wewe.
Adamu, Adamu, matatizo unayatafuta wewe mwenyewe. Ulijua kabisa umeshakaa na binti yangu tayari ana ujauzito, umeenda kuchukua kinyago wako mwingine umemweka ndani.
Niambie.
Shadia, kiukweli hili jambo linanichanganya sana, kwa sababu kadri ninavyokaa na kutafakari naanza kujihisi kama nina hatia vile katika hili. Ukweli ni kwamba ninaanza kupata mawazo ambayo nahisi yanaweza yakatuweka katika sehemu mbaya mimi pamoja na wewe. Shadia, napata hisia kwamba mimba ya Aneti kweli ni ya kwangu. Babe, nakuomba sana sana uwe mtulivu katika kipindi hiki, wala usipanic. Tulia na mimi nitahakikisha hili tatizo linapita. Mimi nawe tumepitia vitu vingi sana, tumepitia majaribu mengi na tukaweza kuyashinda. Vita vingi tumepigana na tukaweza kushinda pia. Naamini hata hii ni mojawapo, tutashinda. Unajua mimi na Anet tulikutana kimwili kama wiki mbili fulani hivi kabla ya mimi kurudiana na wewe. Lakini inawezekanaje? Yaani hili linawezekana vipi? Kiukweli nashindwa kuelewa hapa. Shadia, baby no. Angalia, huu si wakati wa wewe kupata hisia. Shadia, Shadia. Hivi kwa nini haya yote yananitokea mimi? Kwa nini mimi kila siku maisha yangu hayanyooki hivi? Kila siku kuna kona kona tu, sawa, maisha ni kupanda na kushuka. Kwa nini kila siku napandisha? Kwa nini mimi kila siku mtu wa kupanda tu? Hakuna hata siku moja ambayo unasema mimi nishuke ni relax kama watu wengine. Maisha gani sasa kila siku unapanda wewe tu vilima? Kila siku I'm tired of this. Shadia.
Yese, yese mwe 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 yese, yese mwe. Mama.
Mganga Dabwa, najua umenisaidia mambo mengi sana kuhusu mashamba, biashara, mali zangu, hata mume wangu ndio umenisaidia kumweka sawa. Sasa leo nimekuja na shida nyingine, ni kuhusu huyu binti yangu. Hapa alipo ni mjamzito, na mwanamume aliyempa ujauzito amemfukuza, hataki hata kumuona. Sasa shida yake kubwa, anataka yeye arudi pale nyumbani ili yule mwanamke aliyoko pale afukuzwe.
Hilo halina shida. Nikifumba na nikifumbua na mwana mwanao alifukuzwa siku ya Jumamosi.
Asa
Na isitoshe yule mwanamke alorudi pale ana mambo mazito, ni mtu asongea. Kwa hiyo tunahitaji tushirikiane,
sawa.
ila sina shida, hilo swala nitalifanyia kazi. Ngenge ngenge kule, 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 ngenge ngenge kule. Hiyo dawa mtamwaga usiku mlangoni kwake, na kama mtaogopa nitawapa dawa nyingine Ya kupaka msionekane na watu.
Tena mganga utakuwa umefanya vizuri sana.
Genge genge kule, genge kule.
Tunajipaka mimi na mama
Wote. Genge genge kule, genge kule, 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 genge genge kule, Hiyo dawa utapaka na hiyo nyingine utamwaga usiku kwenye mlango wake.
Sawa, umesikia?
Sasa kifunga mkoba cha mizimu. Genge genge kule, Chigende gende mbago mbago chidigo na simba. Gende gende mbago. Mama, hii kazi ni endelevu, utapofanikiwa urudi tena.
Sawa.
Chigende gende mbago mbago chidigo na simba. Chigende gende mbago mbago chidigo na simba.
Twende.
Chigende gende mbago mbago chidigo na simba. Gende gende mbago mbago chidigo na simba. Chigende gende mbago mbago chidigo na simba. Chigende gende mbago mbago chidigo na simba.
Yaani changamoto zote alizonipa huko nyuma sikuziona kama ni changamoto. Changamoto ilikuja hapa majuzi, shoga yangu. Mwanamke wa damu kaja nyumbani hapa, kauwasha moto nusu kujaza watu. Uzuri na mimi kalikuta na majini yangu ya kingoni yamesimama. Tulijua kuchambana vizuri tu. Katika maneno yake yote aliongea, sikuona hata moja lilonivuruga zaidi ya ile aliloliongea ile kwamba yeye ni mjamzito na amenithibitishia kwamba mimba ni ya Adamu. Yaani toka ameongea lile neno mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kanichanganya. Yaani amenivuruga akili yangu, mfumo wote kauvuruga. Yaani naona kabisa hapa kuna tatizo. Hebu nishauri shoga yangu, nifanye nini?
Shoga yangu, huo mtihani. Yaani hapa inabidi uwe makini sana na mume wako.
Kabisa.
Asa, yaani wasikutane na huyo mwanamke. Wakiendelea kukutana naye watarudisha mapenzi yao kama mwanzo. Unakumbuka wewe mwenyewe ulivyotengeneza mazingira mpaka sasa hivi upo na Adamu.
Nakumbuka.
Hakikisha unamfuatilia mwanaume wako hatua kwa hatua. Simu yake muda wote uwe nayo, inapigwa, anatuma message, hapa haachwi mtu. Usipokuwa makini utatoka wewe, ataingia yeye, kwa sababu huyu mwanamke ashai kuishi na Adamu. Inabidi uwe makini sana mamangu. Usipokuwa makini itakukosti.
Kweli shoga yangu, unachokiongea inabidi nipambane, na natamani sana kupambana pakubwa kumpambania mtoto wangu, kwa sababu sasa hivi mtoto wangu anampenda sana babake. Hata babake pia anaonyesha mapenzi kwa mtoto wake. Kwa hiyo hizi changamoto zinazotaka kujitokeza hizi, naona kabisa zinataka kutokea changamoto ambazo zinataka kumvurugia mfumo mzima wa mtoto wangu, furaha yake. Kwa hiyo acha nipambane na atoke mtu kama unavyosema.
Hatoki mtu shoga yangu.
Haya, sawa.
Okay, kwa heri bana. Nimebandika zangu maharage huko.
Inaweza kuwa mbali, lakini upande wa chini unaweza kuparalyze ama kupooza na kupoteza mguu au mkono. Hivyo unashauriwa kufunga bandage kiungo kizima badala ya juu ya kidonda. Kaza lakini sio sana, ili damu iwe inatembea, ila sio kwa spidi ama kwa kasi kubwa. Kama ni mguuni, ukishafunga raundi ya kwanza unafunga raundi ya pili na kijiti ili mguu usijikunje. Kama upo peke yako, tumia fimbo kutembea. Ni vizuri kutembelea kituo cha afya kilicho karibu yako ili kupata huduma ambazo huwezi kuzipata nyumbani.
Shadia, unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hivi? Na lini umeanza kurudi nyumbani muda kama huu? Usizungumze naye.
Shadia. Shadia. Kwa hiyo huu ndio mtindo mpya ambao mimi na wewe tunaishi humu ndani, si ndio? Naongea na wewe. Hivi kwa nini tunafikia huku? Kwa nini unayafanya haya ambayo unayafanya? Ama kwa nini unataka kuchukulia hili jambo ambalo limetokea kama fimbo ya kuniadhibu mimi kwa kiasi hiki? Hivi mimi ningekuwa nakufanyia wewe hiki ambacho mimi unanifanyia, ungejisikiaje kama nakurudia nyumbani muda ambao unautaka? Alafu unaniuliza na kufyonza tu na kuja zangu ndani, ungejisikiaje? Shadia, kwa nini hutaki kunielewa? Sikiliza mpenzi wangu, mimi hakuna chochote kile ambacho nakijua. Na hata hili jambo ambalo limetokea sio kwamba mimi labda nililifanya wakati niko tayari na mahusiano na wewe. Mimi sihusiki na mimba ya Anet, na hata kama nahusika nayo basi labda itakuwa ni kwa wakati ule ambao mimi na wewe tulikuwa tuko sawa. Sasa kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini unataka kulichukulia hili kama sababu ya wewe kuanza kunitesa mimi tena? Ni kwa nini unashindwa kunielewa mpenzi wangu? Kwa nini? Mimi sio mwanaume aina hiyo, mimi sio mwanaume mbaya kiasi hiko. Siwezi kuwa mchafu kwamba nitembee na wewe na niende nikatembee na yule tena pia. Kwa wakati huo huo siwezi kuwa na uchafu huo. Angalia, mimi nimezungumza mpaka na mama yake. Nimeongea na mama yake, nimeongea na yeye mwenyewe na nimemwambia kabisa kwamba sitaki mnifuatilie mimi na familia yangu sasa hivi. Wasije wakaniharibia familia yangu. Sasa mimi nategemea wewe unatakiwa upande wangu mimi, ukae na mimi, usimame na mimi katika kila hatua ya hivi vitu ambavyo vinatokea sasa hivi. Ila matokeo yake na wewe tena unaanza kunihukumu. Hii sio sawa, sio sawa Shadia. Hivi mtoto wetu anakuaje Shamsa katika mazingira haya? Leo anatuona tumepatana, kesho anatuona tumegombana. Anakuaje? Sikiliza mama, ifike wakati uniamini basi, uniamini mimi hata kidogo. Mimi mbona nakupenda?
Yaani kukuamini kwangu Adamu sasa hivi sijui ufanye nini kwa kweli, sielewi. Kiukweli. Yaani nafika muda mpaka natamani tumlee tu mtoto. Kuhusu mapenzi tena tuachane nayo, maana naona mimi nateseka.
Huko unaenda mbali. Kweli kabisa nakwambia. Huko unaenda mbali. Na wala hautaki kufika huko kwa sababu mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Nifanye kitu gani ili uweze kunielewa? Nini nifanye labda at least unaweza hata ukawa na uelewa kwamba huyu mtu ananipenda? Nifanye nini? Nifanye kitu gani Shadia? Nifanye nini mimi?
Ngoja nikwambie kitu Adamu. Mimi sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana kipenzi changu, mume wangu sana. Lakini ili swala kusema kweli limeniumiza sana kichwa. Najiuliza haya mambo mpaka lini? Kwa nini tunayumba? Kwa nini tunamyumbisha mtoto? Haya mambo mpaka lini?
Shadia, Shadia. Wewe ni mwanamke bora sana katika maisha yangu ambaye imewahi kutokea. Na kuheshimu na kupenda na sitamani kukupoteza hata kidogo. Kwa sababu upendo wako kwangu una thamani kubwa sana. Wewe umenipa mimi sababu ya kuwa mwanaume. Sasa siwezi kukufanyia kitu chochote cha kijinga. Listen to me. Nimeshazungumza na Anet, nimeshazungumza na mama yake pia. Nimemwambia wakae mbali na mimi. Kwa sababu mimi nina familia yangu na sitaki kuipoteza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kuna jambo moja mimi nataka nikwambie.
Jambo gani?
Tena nataka nielekee msisitizo kabisa. Kiufupi, kuanzia hii leo ninavyoongea na wewe hapa, Iwe mwanzo na mwisho kuwasiliana na Aneti kivyovyote vile. Na wewe pia sitaki ujue kitu chochote kuhusu familia hile. Sitaki. Nimechoka. Nahitaji kuwa na amani na mtoto wangu na baba mtoto wangu. Amani ndo ninayoitaka hapa, sio kitu kingine. Nahisi utakuwa umenielewa.
Mimi nalielewa hilo mama. Nalielewa na nikuahidi tu. Ili swala litakwisha kwa sababu mimi naliona hili kama jaribu ambalo tunalipitia tulivuke ili mahusiano yetu yaendelee kuwa imara. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hutonisikia nikizungumza na Anet wala mama yake tena, na wala hutowaona tena katika hii nyumba.
Sawa.
Sio tu kuja, hata simu zao na block.
Haina shida, nimekuelewa.
Nakupenda.
Na mimi nakupenda.
No bwana, mimi sipendi tu tunagombana wakati wote mpenzi wangu.
Yameshaisha.
Unajua, yani kiukweli najisikia vibaya. Yani najisikia vibaya unavyokuwa unaninunia, najiona kama mwanaume ambaye sina thamani. Hata hamu ya kula huwa nakosa.
Hebu acha mambo yako bana na wewe.
Kama kweli ameisha basi nionyeshe mimi kama tumemaliza hilo jambo.
Mimi nishakusamehe.
Nionyeshe.
Nini?
Unajua.
Hebu acha mambo yako. Mimi nimekusamehe mpenzi wangu.
Mimi sitaki, mimi mpaka unionyeshe ndo nitajua kama kweli umenisamehe. Nimekaa muda mrefu hatuongei, tunanuniana tu. Sasa mimi nataka unionyeshe.
Acha mambo yako. Afu unadeka kama mtoto.
Zima taa huko.
Bwana acha mambo yako nini? Achana bwana na mambo hayo. Mbona hivyo?
Basi mimi nazima, natumia switch huko bwana.
Shadia! Shadia!
Mume wangu. Mpaka sasa jamani.
Ebu! Wewe unafanya nini hapa? Unafanya kitu gani hapa?
Hebu acha mambo yako.
Wewe usiniambie mimi niache mambo yangu, si nilishakufukuza katika nyumba. Mpenzi wangu yuko wapi?
Nani?
Anet.
Hivyo
Nakuuliza, huyo unafanya kitu gani hapa? Nini unafanya huko?
una matatizo gani?
Na matatizo gani vipi?
Nimefanya nini sasa?
Wewe kuna kitu umenifanyia?
Mimi nimekufanya nini tena?
Kuna kitu umenifanyia, si ndio? Mwanamke wangu yuko wapi?
Nani?
Anet yuko wapi?
Anet.
Kweli Adam kuniambia mimi masuala ya Anet kweli?
Naomba nisikilize. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, kuanzia sasa hivi ninavyoongea, sitaki nikuone hapa. Wewe pamoja na hiki kinyago chako.
Unasema nini?
Wewe pamoja na kinyago chako sitaki nikuone hapa.
Adamu wewe mtoto.
Toka. Toka. Sikiliza. Sitaki nikuone tena unarudi katika hii nyumba. Tena. Na kama kuna vitu vyako umevifanya, kavifanyia huku, sio hapa.
Kwani Adam, naomba unisamehe.
Usirudi hapa. Odi. Samahani, Anet nimemkuta.
Anet. Yeah, yupo.
Naomba niitie.
Okay, fine.
Na nini na mtag, nikiposti vile clip zangu na tag wasanii na mtag na yeye.
Dada, kuna mgeni wako huko nje.
Nani?
Shemeji.
Shemeji gani?
Ah, bwana mimi sijui utajua mwenyewe, sijui muangalia.
Anet mpenzi wangu. Najua kama nimekukosea sana, najua kama nimefanya mambo ambayo nimekukosea, lakini kiukweli nimekaa chini na nimefikiria sana, nimegundua kwamba kile nilichokifanya hakikuwa sahihi kabisa. Kwa tafadhali mpenzi wangu, naomba turudi nyumbani, sawa?
Sasa mbona ghafla ghafla hivyo Adam na wewe?
Sio ghafla ghafla mpenzi wangu. Mimi najua kama nilikukosea sana, najua hilo na siwezi kukataa, lakini nimeshakwambia mimi nimetambua kosa langu lilipo, lakini
Basi sawa, subiri niende nikaongee na mama.
twende basi, usichelewe.
Mama, mbona imekuwa ghafla hivi?
Ghafla nini?
Adam kaja yupo nje.
Wewe.
Kanifuata kaniambia nichukue begi tuondoke sasa hivi.
Nenda. Unachelewa tena. Eh? Unajua kuna waganga wengine sio wa kuchezewa mwanangu. Hawapigii, wanacheza. Nenda mwanangu. Nenda. Unazidi kujichelewesha. Atarudi yule.
Mama ndo haraka haraka hivi, jana tu leo niondoke.
Wewe mjinga nini? Kumbe unataka kwenda lini? Nenda leo tena sasa hivi nenda. Unachelewa, nenda.
Basi subiri niende kachukue mabegi.
Mabegi ya nini mwanangu? Ndio fursa ya kununua nguo mpya. Hebu nenda.
Mama.
Unangoja mpaka mwenzio aje.
Mama.
Mitoto mingine ikoje, nataka vitu afu inakuwa inaogopa ogopa. Huyu ndio mganga Dabwa. Na bado.
Tuondoke basi.
Subiri sasa, sijachukua hata begi, subiri nikachukue.
Ukachukua begi la nini tena? Sikiliza, wewe twende huko tutanunua bwana kila kitu.
Sasa sijaenda, sijachukua nguo.
Nguo za nini?